Tunaendelea kutazama Kudzacha kama kawaida, kila Ijumaa tunakuletea kipindi Kudzacha, na ulikuwa unatazama Mambo Bayana ambayo ilikuwa mahojiano na pia Jamvi la Pwani. Karibu kwenye sehemu ambayo tunajua unaipenda sana na pia sisi tunaipenda sana, ambayo ni Mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, hii leo tunazungumzia, je, ni lazima mshirikiane kila kitu na mwenzi wako? Ni lazima mshirikiane kila kitu na mwenzi wako, haswa maswala kama vile ya pesa? Ni lazima wakati mko katika mahusiano ama katika ndoa mweze kuwa mnashirikiana kufanya kila kitu, hata zile kazi za nyumba labda ni wewe na mwenzi wako, ni lazima mkuwe mnashirikiana. Mtazamaji, kumbuka waweza kuchangia mada hii kwenye mtandao, waweza kututumia ujumbe kwa nambari ya simu ambayo tutakupea baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia pale kwenye Facebook waweza kuchangia pale KBC Channel 1 na KBC Digital kwenye kurasa zetu za Facebook, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa waweze kutuamkua kabla tuingie kwenye mada ya leo, na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru. Niko salama salimini kwa uwezo wa Allah. Naam.
Mwamkondo unamuita kijana wako na alienda holiday akakuacha hapa,
Huyu kijana wangu alienda
wewe ukabaki hapa kupiga kazi.
alienda kuongeza namba kidogo.
Oh, namba ya nini?
Sasa hapo jazo unaambua ukiwa Mswahili ukifumbiwa fumbua.
Oh, okay. Sawa, atatuambia. Abdalla, mambo, jambo?
Naam, nashukuru Mungu jamani, wazima. Lakini
Ni tini wazima.
mimi nina biashara moja nataka naomba tufanye, sababu nimeona hali ya mpira imeanza kuleta mafanikio nchini.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nataka niwe na watoto seti
Watoto seti.
seti, yani kusema seti ni timu nzima ya Harambee Stars, ushaona?
Oh.
Maanake nimepiga mahesabu za haraka na kikokotoo, mtoto mmoja akipata milioni 5 hiyo, 12 hao, mmoja anacheza kama mchezaji wa akiba, 11 kwa uwanjani, nishatajirika.
Hiyo. Ama hizo ndio namba Rashid alienda kutafuta.
Ndio hapo hapo nilikuwa nangoja malize nikwambie.
Labda ndio hiyo.
Oh.
Sasa wewe unchelewa.
Sijachelewa.
Sasa tujitayarishe hapa kutafuta Pampers, manake ataleta triple.
Lakini hao ni wengi sana.
Nimewaonea 18.
Hello.
Unataka kuzaa timu nzima ya football.
Naam. Tena wakati nakuona kuuliza wewe utaleta vijana, nataka wanaume hao 11, 12.
Hata wasichana wanacheza football, Abdalla, wacha kutuweka pembeni
Samahani, milioni 5 niliona na mapato wavulana. Mimi nasema wavulana, mimi kitu niliona na macho na nasema mimi sasa hivi natoa timu yangu mzima 11, 12, wa 12 anakuwa mchezaji wa akiba. Mimi mwenyewe nakuwa team manager na nakuwa kochi na wa kila kitu na refa.
au refa.
Mimi sitaki haramu. Kila kitu ni mimi.
Utakuwa na haramu kwa sababu kama watacheza wako na wale si wako, si lazima ubane.
Kila mtu atafuta timu yake, mimi ni timu yangu. Mimi napelekea rais na kuwepo kwamba wote wa kwangu, mimi mwenyewe team manager. Hizo pesa zikiingia usipatie hata mtoto mmoja, ingie kwa akaunti yangu.
Watoto wepi?
Sitaki haramu. Sitaki haramu.
Jinsi kina Nancy, una bahati utakunywa dawa ya kunguni mapema.
Mimi nitawapatia laana.
Watakusalimia. Watakusalimia.
Na tena Abdalla anatutupa mbali. Unaona watoto wa kike siku hizi vile wanang'ara. Ulimwona Faith juzi ameleta nini, dhahabu ngapi?
Sana. So nadhani anza kutafuta wakimbiaji. Wakimbiaji itakuwa rahisi kidogo sababu si lazima wakuwe 12.
Hapo
Kwanza pesa za wakimbiaji ni nyingi kuliko za.
Tena utahitaji tu labda
Ni nyingi
hapo mmenisaidia, hapo mmenisaidia.
watoto watatu, wanne, wote wakimbiaji.
Ndio maana mnasikia kwamba akili zikiwa pamoja zinaleta kitu cha maana.
na mduara una faida.
Kwa hivyo nichanganye sasa wanariadha huku na alafu kisha asanta.
Ehe, uchanganye. Ehe. Alafu pia usisahau weka wasanii
Wasanii, kuna pesa huko?
wasichana wasanii. Si. Nancy nakuona pale unakwenda, anaweza pata bahati anunuliwe.
Ah, oh kweli yenyewe huwezi jua.
Ni ukweli.
Rashid, jambo?
Mi si jambo, sijui nyinyi tu.
Sisi tuko salama.
Twashukuru, alhamdulillah.
Oh, yeah.
Jamaa bara alikuja kule kwetu pwani. Unajua sisi asubuhi, Nancy umeamkaje? Ah, nashukuru sijui wewe. Hata mimi sijui wewe. Si mambo ya kujuana, salamu. Na wewe hali yako. Hata mimi sijui wewe Nancy. Kiswahili sio.
Sisi watu wa bara.
Hiyo basi hata imfai Nancy, ungejua yamfaa Toti.
Huyo lazima ni wakina Doti. Hata mimi siku na Okinyi.
Eh,
Mjomba omba msamaha, mjomba omba msamaha.
Okinyi. Sasa waona alienda kufanya kazi nzuri huko.
Na Nancy, nilikuwa pale kwa Vero nikajiangalia kwenye kioo na nikaona nimefanana na wewe.
Naam. Na mimi?
Eh, sasa nikasema kwamba mbona mimi nimefanana na Nancy?
Ehe.
Kama kuna mwana ndani.
Sasa hapo umepotea,
Huko alikoenda labda kuna kitu alikula, si ndio?
ikamwonyesha hivyo.
Nilikula ugali wa muogo lakini ulinishinda.
Kwa nini?
Baada ya mamuogo tu mweupe.
Vile niliuona tofauti na bada. Kule Tanzania wajua wanapenda sana vyakula vya kienyeji.
Ah.
Vya kienyeji na
Sasa niliugusa, kaambia niletee tu biriani mami.
kwa nini?
Ulinishinda.
Vile una staili yake kweli wa kumega.
Ya kuimega.
Eh.
Shida ni moja, Mama Maliwaza. Sisi vijana wajuzi vyakula asili hatuviwezi kwa sababu hatukuzoeshwa.
Naam. Sasa jizoeshe mwenyewe,
Kweli.
Tumbo zetu hazijazoea.
Too late mama.
si tuleti, mwili ni ule ule ugange.
Si tushazoea chips kuku bana.
Sasa mtakula chips kuku?
Biriani na rojorojo lile.
Ndio hivyo sasa.
Hapana.
Ni makosa, ni makosa.
Sasa hiyo biriani kwanza, spices nyingi unaharibu mwili.
Hazisaidii.
Ah, so wajua unakula biriani afu na dawa zako hapa, tumbo likichafuka una meza.
Ya, sasa unaona umeharibu ladha ya chakula.
Sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaingia kwenye mada yetu ya leo ambapo tunakuuliza, je, ni lazima mshirikiane kila kitu na mwenzi wako? Na leo nataka nianze na Abdalla Mambo kwa sababu wewe hata ushatuambia unataka kuzaa wanariadha, wachezaji mpira.
Na mimi wenyewe kwa kusema kweli, kongole sana kwa mabinti zetu wanariadha.
Hayuko huko, yuko kwa futiboli.
Walifanya, mimi niliruka, nilifurahia.
Kazi safi.
Walifanya kazi nzuri, kazi kuntu. Wale walileta madhahabu, si dhahabu. Ah, toba, wale watoto
Naam.
Au walipata milioni ngapi?
jamani. Ayao inakuja. Mimi nitawatetea na mimi ndio nitawabebea.
Rais alisema kila mwanariadha katika mashindano ya kimataifa atakayenyakua medali ya dhahabu atapewa shilingi milioni 3.
Abu, naam, milioni 3.
Kwa hiyo tayari tuna dhahabu nne, hizo ni milioni 12.
Sasa Faith mwenyewe atachukua ngapi?
Niko hapo, niko hapo.
Kila atakayechukua dhahabu moja milioni 3.
Tatu.
Atachukua, yeye alichukua dhahabu tatu.
Moja kwa sasa ni moja,
Moja.
Kwa sasa moja ni
Kwa hivyo tayari ana milioni zake tatu.
milioni 3, na kuna fainali anasubiri.
tatu. Anasubiri.
Yes, sasa akishinda tena milioni 3 na tatu zinakuwa milioni 6.
Afadhali basi kufanya hiyo kazi ya akili kuliko kazi ya
Niliwaombea sana. Ya riadha nzuri.
Ndio maana
sana mguu wako tu ndio watu unaambiwa oh, sijui hakuna kazi. Kazi zipo.
wakuwe wanariadha.
Hata ukiwa rugby pia unapata pesa.
Ya raga nimecheza sana.
Na wewe unafaa mwili wako wenyewe ni raga
Ana misuli ya
ya kiraga mwenyewe tu, hata boxing wewe una bahati, una kadhaa hapo.
boxing utapigwa kichwa
Kweli niwe mndazimu
wakati unaenda retire, tunaanza kuonaona.
Nancy Abdalla ni wa kupigwa ati ngumi, yeye mwenyewe huwa tayari ashakinga hapa katika mjadala, ukienda uzidi utamu.
na mng'ata.
Mimi uniponea hapa tu mpaka Rashid wanikonyeza songa songa huku kando.
Mama njoo.
Kiboko yake ni Toti tu.
Unaona una talanta nyingi.
Yenyewe ni kweli.
Ukiona mwaka ujao unaweza kuwa mwanariadha, mwaka huu mwingine Sawa, tuambie mada ya leo kuhusiana na watu ambao, kuhusiana na mahusiano ambapo ni lazima watu waweze kusaidiana na wenzi wao kwenye mahusiano.
Hata mwimbaji. Sasa unajua ni lazima hiyo ni masharti. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unaangalia mke ambaye umempata ni aina gani. Kuna wake aina ngapi pale? Tatu. Kuna mke wa udongo. Roho yake ni kama udongo. Anaishi jana, aishi leo. Huyo ni hatari sana. Pili, kuna mke na roho ya dhahabu. Huyo hata ukimwambia nini amfanyeje, amesahau, anaishi leo. Ni kama wauza mtumba. Wauza mtumba, jua yeye mtumba amemaliza nao mwaka mzima. Yeye ataifua, ipiga pasi na ilete sema anakuambia ni ya leo. Yeye anaishi leo.
Ah.
Kupata mke kama huyo roho ya dhahabu, roho ya shaba, ushukuru Mwenyezi Mungu. Huyo ni mke mzuri.
Naam.
Watatu, mke wenye roho ya dhahabu. Mke wenye roho ya dhahabu, yeye hata ukikosa mwombe msamaha, amemaliza. Ana lolote lile. Sasa hapa inalingana kwamba wewe Mungu amekujalia mke aina gani? Roho ya tope, shaba ama dhahabu. Maanake kufanya kila kitu na mkeo italeta mgwaruzano.
Hususan tena upande wa uchumba, mimi sijakuoa nikae na wewe uko kule bado tunauchumbiana, hiyo hapo naye nakwambia kwamba la hasha, haiwezekani. Pili, kama ni mke na kusoma sana kwa tena kutazama sana kwa darubini. Kwa sababu gani nasema hivi? Wajua, wakati mke amekuja anataka kwamba mjenge kwenyu, yaani wewe na yeye mjenge boma yapate kuendelea, sababu ni mzuri sana mke amekuja.
Ni kweli.
Ule mke mzuri ni yule ambaye anaingia ndani na wewe kuishi na wewe, kukusaidia katika malengo, kufanikisha malengo mbalimbali.
Naam.
Na mimi sioni kama atafurahia sana kila mara wewe unasaidia watu wa kwenyu kila mara. Kusaidia si makosa, maanake pale sasa ndio itatokea shida. Sasa ndio maana mimi nasema vile mjomba alikuwa ameenda Zanzibar, Dar es Salaam, alikuwa na nini, pengine pale ameona vile amesema kwamba mhogo ilikuwa inamfurahisha, namrushia pesa kwa mjomba, haya bala kula biriani, apate yeye kujua kwamba nimemtumia mjomba pesa.
Umsaidie.
Hapo kama ni mke ambaye ana roho ya matope ya udongo, basi pale itakuwa ni shida, kero pale mtakosana, na yeye sio mtu wa kusahau, pale mtakuwa mmekosana. Kwa hiyo inafaa utumie hekima, uangalie huyu ambaye niko na yeye ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ukipata kwamba mtu ambaye ako na roho ya tope, basi vitu zingine ukifanya usimwambie, kwa sababu hata ishi jana, hata ishi leo, yeye anaishi jana, itakuwa ni kero kila mara.
Aha.
Wewe wakumbuka yule mjomba wako alienda kule ukamtumia hela, yule shangazi yako, yule ndugu yako anasoma, wewe kwani wewe ndio ele, haya imekuwa sasa ni hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni kero. Lakini kama ni mwingine ambaye unaona kwamba huyu nikimwambia kwamba tafadhali mke wangu atanirekebisha kwa njia unaofaa, ananiambia kwamba mme wangu jamani, mwanzo tuangalie kwetu tufanye hivi na kuomba, basi hiyo basi itabidi kila mara kutaka kufanya kitu, basi mwambie kwamba mke wangu mimi nataka kununua ndege, tufanyeje mke wangu?
Naam.
Mke wangu ule ndugu yangu amekwama kule, nifanyeje, tumsaidie ili kwa inakuwaje? Hiyo ni sawa. Nitasema kwamba cha msingi na cha mno, chunga kwamba uangalie ya kwamba yule ambaye uko na yeye ni mke aina gani, ndio ukuje ukamhusisha kwa kila kitu. Lakini ukipata kwamba kidogo ni mke ambaye ana roho ya tope, samahani, chunga sana.
Kwa hivyo ufanye mambo yako, yafanye mambo yake.
Sio ati nifanye mambo yangu nifanye mambo yake. Jambo la kwanza nataka na naomba nikwambie kitu kimoja. Mme ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu duniani, ambapo chochote ambacho unafanya kwa nyumba kama mme, wewe unafaa utoe masharti na utoe agizo na ufanye kwamba mimi nataka tufanye hivi na hivi na hivi, waonaje? Itoke kwako kwanza, ndio Mungu pia anafurahia. Waona tumefanya na wewe, lakini tumia hekima, maanake kuna wengine nimesema ya kwamba ukisoma mkeo upate kwamba Mungu amenipatia mke ambaye hapendi tufanye hili na lile, usimuudhi basi.
Naam.
Wewe fanya. Na wewe usifanye kwamba ile kitu itakuja kumkera yeye baadaye, ya kwamba mimi nimenunua shamba mahali nimejenga, sitaki mke wangu ajue, mimi nimemnunulia fulani kitu. Wewe pia tumia akili yako kwamba hii kitu nikifanya inaleta mafanikio kwa nyumba yetu, inaleta maendeleo kwa nyumba yetu, inaleta utengamano katika nyumba yetu. Hiyo ndio unafaa ufanye. Unajua nakwambia na mimi nakueleza, watu ni tofauti, tuliumbwa watu tofauti. Sasa inafaa uangalie kwa makini sana ya kwamba je, nikumuhusisha huyu mke wangu kwa hili jambo nataka kufanya italeta nini? Matokeo ni nini? Kuna wengine hawasikii, kuelewa na kusikia ni vitu viwili tofauti. Ana uwepesi wa kuelewa au ana uwepesi wa kusikia, lakini kuelewa ni shida.
Lakini haelewi.
Kwa hiyo italeta mgogoro. Sasa wewe fanya, kwa sababu wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Nikuja kwako Bi Maliwaza. Ni lazima watu washirikiane wakiwa katika mahusiano.
Bila lazima. Hakuna nyumba yote ile itajengwa kama hamuna mawasiliano. Kwanza tuangalie ni mawasiliano aina gani. Wengi wanakimbilia pesa. Pesa zinafataga nyuma. Unatakana utafute bibi mwenye hekima, mwenye mwenendo, mwenye tabia, mwenye kusikia, mwenye imekuja kuwa ndani ya ile nyumba mke. Amekuja kwenye ile nyumba mama watoto. Amekuja kwenye hiyo nyumba kutengeza. Mara nyingi kama vile Abdalla amesema vizuri, hajakosea, lakini wakati umepita, vile unasema mwanaume ndio shauri kila kitu. Kuna wakati unapata mume anazo pesa na ajielewi elewi na hajui namna vile ataziendeleza kutokea yale mafanikio na kuwe na maisha bora. Kwa hivyo mara nyingi unapata ukipata mke anayejua amekuja kuolewa, sio mke wa duniani, sio mke wa kuchana mbuga, sio mke wa kuruka viwanja, Ni mke amekuja kutulia kama mama watoto. Yeye ndio awe kianzilisho cha kupanga nyumba vile inavyotakikana. Kwa mfano, ukiona mume wako ni mtu ajielewielewi, anapeleka hizi pesa vile visipokuwa. Saa ingine pia watu wengi husema wacha tujenge kwa kina mume, na mara nyingi unapata we mwenyewe wataka uangalie, hujazuiwa kujenga kwenu, lakini katika mkiwa wawili vile mnaleta nyote maneno kushirikiana, unaweza kuona hebu tuongee na mme wangu, nimwambie ndio yeye apenda tujenge kwao, lakini tujue hatuna agreement ya kuishi duniani sisi wote.
Naam. Naam.
Kuna tanguliza mara nyingi kujua kuna vifo, kuna utofauti, kuna mashemeji katika hiyo familia yenyu, kuna mawifi. Japo Waswahili wanasema ndoa ni ya wawili, sio iwe la mkutano kama wa mandugu ama nani.
Naam.
Hao ni kuwahusisha katika maendeleo, waone ubora wenyu ni nini. Kwa hivyo ukipata mke mwenye kuelewa vitu kama hivyo, kama vile amelelewa, ana heshima na adabu, ana maadili yake, ni rahisi kukusaidia. Manake kwanza anatakana asome kwa kina bwana, huku bwanangu anataka tukajenge, manake kule ndio kwenyu. Sasa wewe umeshaaga kwenyu, kule ndio kwenyu na huko ndio kwa watoto wako. Na hatujui leo Abdalla yuko anaweza toa sauti akaambia ndugu zake, kaeni mutulie, hii mali iko hapa ni mke wangu na anastahili aiumudu, aiangalie kwa makini, na atakavyoiangalia, atakavyosema, mkubaliane naye, manake ni mali ya mke wangu. Kuna saa unaona hata kuwa kutakwendaje, na mashemeji ndio hao, mawifi ndio hao, pale ndio utakaa chini kumshauri mume wako kwa nidhamu, kwa hikma, umwambie mimi sikatai tujenge kwenu, lakini hebu kwanza tujengee, si wewe wala si mimi, wale Mwenyezi Mungu ataturuzuku ama wale ameturuzuku, hao watoto wataishi vipi? Unaona, sasa akiwa ni mume mwenye makini, na we mama utakani uchoke, manake hao wakuambia unataka kama vile mbuzi ukimpigia gitaa hasikii, achezi, afanye nini? Kwa hivyo natakana kila mume anapokupinga usichoke, usiudhike, kuwa ngangari na yeye, umuoneshe faida kwanza, muoneshe kwa nini wewe hutaki kujenga, mjenge kwao kwa familia, kwa sababu wengi atakwambia au una wivu hutaki ujenge, waambia hatujengi kwetu, hatujengi kwenu, hebu tununue shamba letu tujenge. Kwa hivyo utakuwa umewapatia watoto wetu nafasi ya kujikimu hata usipokuwa, manake nyumba nyingi unaona watoto wanaachwa katika tabu ni hizo. Unapata mume tunaenda kujenga kwetu, wewe mke unamwambia hapana, hapana, twende tujenge huku, mnakuwa na mvutano, na wewe hutoi sababu thabiti za kumwonyesha kwa nini hutaki asijenge huko, mnakwenda kujenga.
Naam.
Bahati mbaya mume aende, wale watoto watateseka, iwe iweje wakiwa kwenu. Tena uwe wazazi wako pia hawapo, wale watoto wataathirika, lazima lazima. Na hata mke anapoondoka bado wale watoto watateseka, kwa sababu hataishi milele bila mke mwingine. Ataleta mke mwingine, ataleta familia yako, watoto wake binafsi. Na kila leo wanawake wanakwambia anapanda kwake, hapandii mwingine. Kwa hivyo atakuwa tu atajua ile mali ni ya watoto wake. Yeye hata itafika wake wengine wanamwambia mwingine, wewe ulikuwa na mume wako, mbona hukumweleza vile anaweza fanya? Kwa hivyo si pesa tunaangalia, kuwa karibu, kuletana pamoja, kushirikiana.
Kushirikiana.
Ni lazima tuone tabia na lazima tukosee waume na wao pia watukosoe. Unaweza kuja bahati mbaya, mume ana pesa ajui, wewe utamjuza. Mke pia anaweza kuwa na pesa na mume awe hana. Kaa chini na mama watoto wako umweleze, mwambie kwa vile wewe una uwezo, mimi uwezo wangu ni kiasi hiki, hebu tugange ajayo, ndio tujue wazazi kile tutapata tukiitwa wazazi, tukiitwa babu, tukiitwa nyanya, hawa watoto watafaidika vipi?
Rashid, Ni lazima watu washirikiane.
Naam.
Ukiwa na mwenzi wako, kila kitu mfanye pamoja, kwa sababu mko kwenye mahusiano.
Nancy, wajua msingi wa nyumba haiwezi simama bila msingi.
Naam.
Lazima kuwa na msingi tena thabiti ndio ile nyumba isimame. Kama hakuna msingi mzuri, basi ile nyumba itaanguka. Na nazungumzia hapa na mimi Nancy, nitaomba nitoke nje kidogo.
Naam.
Sitazungumzia kuhusiana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Nitazungumzia kuhusu ndani ya ndoa.
Aha.
Kwa sababu mimi Nancy naamini mwenzako wa dhati ni yule ambaye mmefunganishwa naye ndoa.
Ndoa, naam.
Hii mambo ya kudanganyana danganyana huku wanasema siku hizi mke ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako.
Kwako.
Sasa kuna tatizo kubwa sana. Lakini Nancy, kama mimi nishakubali ashakumsi si matusi kuona uchi wako, wewe ushakubali kuona uchi wangu, huo tayari ni ushirikiano thabiti.
Naam. Naam.
Ni kitu gani kitazuia tusishirikiane katika masuala mengine? Kuna makosa huwa tunafanya sisi wanaume Nancy, na si makosa, si vitu vizuri.
Naam.
Utapata kwamba mtu ana mke wake Nancy, amejaliwa mali na pesa, lakini mali ile na pesa zile amemwandikia mamake. Okay, sawa, yule ni mamako, ana haki yake, lakini Nancy, huyu ni mke wako mwenzako pia ana haki yake.
Ah. Naam.
Leo hii sisi waume makosa tunafanya. Okay, sawa, sisi ndio wakubwa pale ndani ya nyumba, lakini yule ni mwenzako, litakalotokea lolote lazima ajue. Kwa hiyo mimi Nancy, ushirikiano ni kitu muhimu sana kati ya mke na mume. Yaani Nancy, leo hii waweza, kwa mfano wewe ni mke wangu, unaweza kwenda mahali ukaulizwa mume wako yupenda nini na hujui. Ama mimi wewe ni mke wangu, ukaenda ulizwa, oh, unajua rangi ya mke wako anayoipenda, mimi sijui. Kumaanisha tayari nyinyi hamshirikiani. Sasa kama vitu vidogo hivi Nancy hatushirikiani, vitu vikubwa itakuwaje? Mimi nasema mke mjulishe, hata usiwe na wasiwasi, mwambie mke wangu mimi napata mshahara kiasi fulani, ajue, mwambie, usimfiche.
Ah, ajue mshahara wako.
Mwambie mke wangu mimi niko na wewe, lakini mwaka uliopita waona ule Abdalla ule mwanangu ule, Abdalla mweke
Ah.
Ajue, ajue, yes.
ajue, mweke ajue.
Si utakuwa unaleta matatizo.
Unajua hii mambo ya kufichana, hakuna matatizo. Nancy, unajua siku zote ukisema ukweli wewe utakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu, lakini ukisema uongo wewe utakuwa rafiki ya shetani.
Ni kweli.
Mshirikishe mke wako katika mali, mshirikishe mtoto wako hata kama una majumba nini.
Katika mawazo.
Kuna mambo ambayo Nancy ni ya wewe na ndugu zako, yaweke kando. Wewe na wazazi wako yaweke kando, lakini fundamentally ni mke wako, huyu ni mwenzako Nancy.
Lakini unajua kuna mambo ambayo labda yanaweza leta mvutano, kama sana sana masuala ya pesa.
Kweli.
Unapata mtu anataka, anasema nikimwambia mume wangu kuwa huu ndio mshahara ambao huwa anapata, basi ataanza kunipea majukumu ambayo mimi kama mke sipaswi kuwa nayafanya. Lakini ashajua nina 100,000 ama nina 200,000. Kwa hivyo ataanza kunipea majukumu.
Unajua Nancy, kuna kitu kimoja sisi watu tunakosea, na ili kila siku mimi nalisema hapa. Nancy, hata wewe kama mimi ni mke wangu nawapata milioni 1, hiyo ni yako. Lakini mimi napata 20,000, mimi ndio ni wajibu kwako, watoto wako, watoto wetu, mimi ndio wajibu. Hiyo milioni yako ni sasa ni wewe mwenyewe tu, ile hiari yako. Mume wangu naona hapo umelemewa, wacha mimi ni chipi. Lakini ni makosa Nancy kwa mimi mwanamume kukushinikiza na pesa zako fanya hivi, hapana, ni jukumu langu kama mume. Mimi
Lakini kama binadamu utakuwa unasikia tu vibaya, unajua mimi nina hizi 20,000 na Nancy ana milioni 1 na hanisaidii.
Okay, itategemea. Nancy, kama mama anavyosema kila siku, tukikaa kuzungumza hivi, hata bila kukuomba msaada utanisaidia mwenye.
Naam. Aha.
Alafu Nancy, kama umenipenda, nimekupenda, tumeshibana, yani ule msaada Nancy hata sita uforce, utakuja tu wenyewe automatically.
Ah. Naam.
Ni kweli.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Kama kawaida, kipindi ni Kudzacha kwenye KBC Channel 1, na leo mtazamaji, tunazungumzia ikiwa ni lazima uweze kumshirikisha mwenzi wako katika kila kitu ambacho mnafanya kwenye mahusiano, haswa kwenye ndoa, ikiwa ni masuala ya pesa, ikiwa ni masuala tu ya maendeleo, masuala ya mambo yote ambayo yanaendelea katika familia yako na ya huyu mwenzi wako, ni vizuri uweze kumshirikisha kwa kila kitu. Hilo ndio swali ambalo tunauliza leo. Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, waweza kutupigia simu kwenye nambari 0716 103 301, 0716 0133 01, naweze kutupea maoni yako. Tunaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio na tuweze kusikiza maoni yako kuhusiana na mada ya leo, na pia waweza kututumia ujumbe kwenye WhatsApp, na bila shaka tunaweza kusoma ujumbe wako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha Ijumaa ya leo. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha na mada ya leo mtazamaji ni je, watu wanapaswa kushirikiana wakiwa katika mahusiano kwenye ndoa ama katika mahusiano tu kabla ya ndoa? Mnapaswa kushirikiana haswa masuala ya pesa, masuala ya kujua tu mwenza wako ana mipango gani kimaendeleo katika maisha yake. Ni vizuri kuweza kumshirikisha mwenza wake katika masuala hayo yote. Na mtazamaji, kama kawaida, tunapokea simu yako ukiweza kutupa maoni yako hapa kwenye studio. So namba ni 0716103301, 0716103301, na tunaweza kupokea, na naambiwa kuna mtazamaji wetu kutoka Mombasa. Karibu kwenye mduara.
Dida,
Halo?
mambo?
Halo, assalamu alaikum
Wa alaikum salam
Waalaikum
warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam warahmatullahi wabarakatuh.
Frida.
Hamjambo nyote, Bi Maliwaza na Rashid Abdalla na Nancy.
Hatujambo. Hatujambo.
Hatujambo.
Mi nimefurahia sana hii mada yenu ya leo, na hii mada lazima iwakwaze baadhi ya wanaume, kwa sababu mwanamume anasahau majukumu yake pale kwenye nyumba.
Naam.
Naam.
Ehe. Na kupongeza sana Rashid kwa yote ulioyasema. Sisi wanawake tunakandamizwa sana sana. Imagine wewe unaweza kuwa pale kwenye nyumba as a wife, alafu mume wako anakaa anazungumza mambo ama mipango, anakuweka wewe kando. Siku zinapita, weeks zinapita, mpaka urudi wewe umuulize, kwani kulikuwa kuna siri gani? And then when you ask him, the same loving husband anakuja juu, anaanza kukuambia, kwani mpaka ujue? Mpaka sasa wewe ni mke umeolewa pale, ama wewe ni kimada tu umechukuliwa umewekwa pale? Umeona eh? So ushirikiano unatakiwa uweko from both sides. Mutakaposhirikiana, mume anatoa ninio maoni yake, mke anatoa maoni yake, ile nyumba itakuwa stable. Mpaka yani wanaume wengine wanakuwa ni manipulators. Unamfanya yule mwanamke ajione kama yani unamaliza self esteem yake, anajiona kama yani she's nothing in that house or in that marriage. Unaona? So mimi nasema leo nakemea hili, nalikemea sana wanaume. You need to wake up and man up. Muwe sober enough, mujue wale wanawake lazima muwahusishe kwenye mipango. Lazima hapo ndio ndoa itasimama vizuri na wale watoto watakuwa vizuri na ndoa yenu itasonga mbele, or otherwise you will face consequences.
Shukran sana Frida kutoka Mombasa.
Amesema watu waache kuweka wanawake kama tu
Unajua alipoanza kuzungumza nilifikiria ni rais wa Tanzania.
Samia, Mama Samia.
Mama Samia.
Toni yake hiyo.
Na jinsi anavyopanga maneno kwa ustadi, tayari ana hiyo ndoto, na nyota anaweza.
Kwa hivyo awanie kiti cha urais. Ana nyota. Nikuje kwako Abdalla, nataka tuzungumzie tu swala la pesa kwanza.
Naam. Ndio.
Kama
Yes.
mama ameshaamini mimi napenda pesa, hata siwezi mbadilisha tena. Alivyosema Rashid, kasema kuwa hata mshahara, sana sana hapo kwa mshahara.
Ndio.
Kasema lazima ukuje useme unapata pesa kiwango fulani.
Nancy mpaka analaza kichwa.
Unapata pesa fulani. Tena akasema kama mtu anakupenda atakupea tu pesa.
Ndio.
Ni bora watu waweze kushirikiana hapo tu kwa pesa, wachana na mambo mengine ya sijui unajenga kwenu, sijui unataka kuoa bibi wa pili, hiyo mipango hiyo ni sawa hapo kwa pesa.
Sikiza nikwambie, sio kila mwanamke utamwonyesha pesa. Wengine ni wafanye biashara.
Aha.
Wewe ni mwandishi wa habari nguli, na baadhi za habari zako ulikuwa ukisoma hapa, najua kuna mmoja ulisoma, mimi nilikutazama kwa macho mawili, nilikutazama ukisema kwamba kuna mama alipanga njama kumuua mmewe.
No.
Kisa na maana mmewe alikuwa amepata hela nyingi sana.
Yeah.
Sasa alikuwa anataka kumtoa roho, na kumbe mmewe wale watu wanatumia kama gaidi alikuwa afisa wa polisi. Kwa hiyo nakwambia sio kila mwanamke, kila mke unakuwa naye unamwambia kwamba mimi nina hela mali fulani, mimi hapana. Mwangalie kwanza vile nilivyosema, ana roho aina gani. Ikiwa huyu ana roho ya tope, achana na yeye, mambo zako fanya.
Shikilia kidogo Abdalla, kumradhi.
Rafael Mandela kutoka Kilifi County, eneo la Malindi, karibu kwenye mduara.
Ndio Bwana Rashid, nafikiri ni Rashid, nakupongeza sana kulingana na vile ulivyoongea. Manake kwa ukweli ni kwamba bibi yako huwezi kumficha chochote katika mshahara wako, kwa sababu tujue kwamba changu mimi ni chake na chake yeye ni changu. Okay, katika sote pia sote ni kwa sababu ya watoto wetu. Sasa mimi siwezi kumficha bibi yangu mshahara wangu, na ninapomficha bibi yangu ina maana pengine nina mpango wa kando, ama pengine kuna kitu fulani ambacho yani si kizuri kwa bibi yangu. Sababu kukosa kufanya hivyo, kusema ukweli kabisa, ni sawa umwambie bibi yako pesa ambayo unaipata ni pesa ngapi. Hiyo ni kweli kabisa. Na ukimficha lazima kuwe kuna kitu kati yako na mpango wa nje.
Asante Rafael kutoka Malindi.
Hapo mpango wa nje lazima uko nao.
Hapo ndo Nancy hapataki hapo.
Maanake hakuna kitu ambacho kitakuwa yani uwe kinakuzuia kumwambia. Kwa nini usimwambie bibi yako? Maanake kwa pale umwambie bibi yangu, bwana, mimi nimepata pesa hizi, mimi ni jua kali. So bibi yangu nimepata pesa hizi 10,000, lakini mimi ni mtu wa kunywa kunywa kidogo pengine. Bibi yangu naomba nachukua zile 2,000, mimi nami nitafanya nini? Nitajibajetia hivi na hivi. Yule atakuwa radhi. Lakini unapomficha utakuwa sasa wewe unakuwa yani unaficha upendo kati yake na wewe. Nafikiri mnanielewa sana hapo ninavyozungumza.
Bila shaka.
Kwa hivyo kama mimi Rafael Mandela kutoka Malindi siwezi kumficha bibi yangu kile kiasi ninachopata. Na hata nikipata pesa nyingi, kwa sababu mimi ni mtu wa kunywa kunywa, pengine nitachukua kama shilingi 10,000 zingine namna ile nimepata 12, namsukumia zile mbili, na mimi nafanya hivi. Na nitamwelezea wazi kabisa kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi. Sasa yeye atakuwa anajipangia mwenyewe kuliko yeye kila wakati anambie, bwanangu nataka hiki na hiki. Mimi sikumzoea hivyo. Na tangu mwanzo mimi kila kitu nikipata pesa nampatia tayari. Yaani bajeti zake yeye afanye mwenyewe vizuri kama mwanamke nyumbani. Naona hiyo ndio sawa kabisa.
Asante Rafael, asante. Na umetaja sana kunywa kunywa. Dala, endelea.
Mimi kitu nasema naifanya kazi mimi ama wewe ndo unafanya kazi? Mimi ndo nafanya kazi. Ile yale nimekuletea kwa nyumba ndio ya kwako, ridhika nayo. Kwa sababu gani? Mimi sijui una nia gani, lengo gani? Mshahara napata, mshahara ni mimi napata.
Lakini huyu ni mke wako, kwa nini wewe unadhani kuwa ana tu nia mbaya?
Shirika imeajiri mimi ama imeajiri sisi sote ama imeajiri mke wangu, imeajiri mimi. Napatia mshahara. Nimeshasoma, najua kwamba unataka kiasi fulani cha pesa. Wewe ridhika na zile nakupatia, kujua kwamba napewa hela kiasi gani. Samahani. Maana kama kuna watu hawaridhiki kwa hii dunia ni wanawake. Wanawake hawaridhiki.
Hata sisi waume haturidhiki.
Sisi twaridhika
Hapana
Na ukipata
babangu.
Abdalla,
Twaridhika.
mwanamke ambaye katika mahusiano yeye ndiye ana pesa nyingi, kama nilivyomuuliza Rashid, utapata yeye ana milioni 1, wewe una elfu zako 20.
Naam.
Wewe utataka yeye akuwe muwazi katika pesa zake?
Hapo ndio utajua ngoma. Hapo ndio utajua ngoma. Mke awe na hela kukushinda, basi wewe utakuwa mjakazi kwa hiyo nyumba.
Kwa hivyo wewe kama mwanaume utatarajia yeye akuwe muwazi
mjaka
Mimi sitamwambia, mimi nitanyenyekea na nitaiba pesa zake.
akwambie?
Najiwekea biashara.
Kwa hiyo mume mwizi tayari. Sio mume wewe basi.
Baba, naambia Mungu nitaomba msamaha baadaye nikishafanya kitendo. Mimi naiba pesa zako na kwa biashara, anaandika jina langu. Mimi maana lengo langu kuu mke asinitawale. Mume bila pesa si mume. Mume, nguvu ya mwanaume ni pesa. Lazima uwe na hela ndio mke akuheshimu.
Wacha tumpate Pius.
Sasa nipate mke kama huyu Nancy,
hakuna hata.
Ngoja kidogo tumpate
sina hela, tutakaa.
Kwa nini amkai?
kidogo mama,
Tukukaliki ndio
Inategemea nidhamu.
tumpate Pius kutoka Luanda. Ni Pius nadhani. Karibu kwenye mduara.
Halo.
Halo, karibu Pius kwenye mduara wa Maliwaza.
Mi ni Pius kutoka Luanda. Nachangia mada kidogo.
Naam.
Pesa mi naambia bibi yangu. Pesa nataka niambie bibi yangu pesa yenye napata. Hata yeye kama kona yake
kwambie.
mpaka yangu ajue,
Uko na pesa ngapi?
pesa niko nayo yenye napatanga ni ngapi. Shida yenye inaweza nipata inafaa hata penye nafanya kazi ajue napatanga pesa ngapi. Juu shida inaweza nipata na penye nafanya kazi wamdanganye.
Sasa inafaa nimwambie ajue kila kitu.
Aha. Asante sana Pius. Umeona Abdalla, kuna wanaume ambao wanaambia watu pesa ambazo wanapata.
Waume bora. Waume bora.
Lakini huyu Abdalla you have to enjoy.
Anasema
Unajua kwa nini you have to enjoy? Mimi mke wake ni shemegi yangu, yeye uniita shemegi ujambo. Lakini nimeona anaishi vizuri sana na mke wake na mambo mengi sana, hata huku kung'ara anapangiwa na mke wake. Huyu hapa anatudanganya tu kwenye TV.
Sasa unasema nini?
Lakini labda pesa, amesema pesa.
Na kadi yake TM ina mama.
Alafu hapa anatuenjoy tu.
Abdalla kaa naye apata muulize mshahara imeingia, atakwambia ngoja nimuulize mama.
Hewa.
Kwa hivyo wanaume, Abdalla
So
Anapoteza,
asiwadanganye.
yajua umuhimu wake huyo.
Semeni pesa zenu na mpe wake zenu
najua.
Pesa msiseme, mimi nawaambieni.
ATM card.
Unajua Nancy, mwanamke ni tabia na nidhamu.
Ukweli.
Unaweza angukia kweli vile anasema, si wote wale utawapa pesa wao wamenyooka. Lakini hii Abdalla kusema ati pesa ni ya mwanaume, hapo sasa ndio unapata familia baadaye mwisho itakuwa haina mwelekeo, itakuwa ni kizungumkuti. Kwa sababu huu mke ukimnyima utajua ubora wake ni nini. Kwa nini ulimuoa? Nancy, saa hii waume kama wenye kufata mwenendo wa Abdalla wanatajirisha mabank, M-Pesa, kwa sababu wewe tunasema
Endelea mama, endelea.
Tunaogopa.
hatuna credit hapa duniani.
Tunaogopa.
Kidogo tu tumpate huyu mtazamaji wetu kutoka Githurai. Karibu kwenye mduara.
Sawa.
Hello.
Unatupata?
Hello, nakupata vizuri.
Karibu kwenye mduara.
Ah, ni sawa na nimeshukuru. Mada iko sawa. Lakini mambo ya mke wako ajue zile pesa unapata. Hii kari na hii ni mbaya sana. Wanawake siku hizi watajua zile pesa unapata alafu kufanyia mahesabu.
Na si ndio?
Kwa hivyo ni vizuri tu wewe unafanya mambo yako ya kinyumba, watoto wasome, na si mambo yote ambayo utamficha. Lakini kuna mengine mwanaume anafaa bwana ajiwekee bwana.
Sasa unaficha nini mzee?
Kuna hakika bwana, unaficha anataka mkule pesa, mkule mmalize, kisha baada ya
Unaficha kwa nini?
Mwanamke yake ni asukuma tu.
siku atakuuliza pesa zipo wapi.
Na
Na mmekula na yeye ndiye amekushawishi mfanye hivi na hivi na hivi. Na kukule mbele kukiharibika, yeye atakuuliza tutafanya vipi, tutafanya aje? Na yeye mwenyewe ndiye amekuingiza kwa ile shimo. Kwa hivyo ni ufiche kidogo, yaani si mambo yote umwambie. Kuna yale unafaa umwambie na kuna mengine pia kama mwanaume uwe na siri yako kama mwanaume.
Ah, kwa mke
Siri gani?
Bwana.
wako.
Siri unakuwa nazo msee, upeleke wapi? Na huyu ni mke wako, mnapaswa kuishi na yeye milele.
Na mna watoto mpaka nao, siri ya nini?
Ni sawa, lakini sasa hata kama iko hivyo
Wewe mzee, nimekuonea 18 wewe.
si hivyo. Hii mambo ya kuambia wanawake siku hizi mambo yako yote mshahara wapata pesa ngapi? Babu yeye aleta shida hayo. Ataanza kupangia.
Kwani kuna makosa ukipangiwa na mke wako?
Mimi najua Si makosa lakini bwana, wewe hapana. Mimi hapana. Wanawake siku hizi hawa.
Tena natia kadi wewe, hapana.
Asante sana msee, lakini usikuwe muoga sana. Kama ni mke wako hakuna kitu atakupangia.
Biblia inasema, si sisi.
Nakwambia ni
Ni Biblia inasema ishini na hawa watu kwa hekima sana.
yes, tuwaongoze,
Ni Biblia imesema.
Lakini kama vile msee anasema ati unapaswa kujiwekea mambo yako.
tuongoze.
Haya mambo yako unajiwekea ni mambo gani?
Nancy, unajua mimi nimekutana na watu kadhaa. Alikuwa na pesa, alikuwa anafanya kazi, akija na pesa na ndugu, mke anachukua nini na nini. Wakati pesa iliisha, kazi iliharibika. Na kwamba huyu alitupwa nje kama takataka.
Hakuna basi.
Akaambiwa siku hizi hauna hela, nikuweke ya nini?
Huyo labda tayari.
Ndio tunarudi pale tunauliza, wewe ukioa mke unaangalia vigezo gani?
Ukioa
Aha.
Umemstadi huyu mke?
umemjua ana tabia, ana nidhamu, ana utu
Ama ni haraka haraka tu umeenda
Sasa
na ana utamaduni.
kufungishwa ndoa?
akina mama zetu wao ungewaonyesha, maanake wangekuombea na nini, lakini jamani, kizazi cha hichi kizazi wewe unaweza omba, wewe unajua hichi kizazi.
Kwani si hatuombi? Ehe, Nancy. Abdalla, wacha hiyo. Nancy, unaona waume ndio sisi hujenga nyumba.
Na ukweli.
Wao ni wa kutafuta. Hata kwa kitabu iko hivyo, tafuteni mulete.
Ya.
Naam.
Na mke ukiwa umekaa naye kwenye mduara na unajua tabia yake, unaweza mrekebisha hata kama ana hiyo tabia. Maanake utamwambia wewe umeoleka, utarudi tena mambo ya usichana. Kwa hivyo ni tugange ajayo, tuwe na maisha bora. Wengi unasikia Nancy wanakwambia oh, mimi ndajenga sijui nini, pesa anabana. Siku akija kwenye maziko unasikia mtu anatangazwa, oh, Abdalla washachunguza kila kitu kabla hata hajazikwa, ana milioni sijui ngapi benki. Bibi ajui hizo pesa ukuandikia watoto wako, hata saa ingine ukuandikia mamako, unapata kizaazaa mpaka mwili unarudishwa mochari. Kwa nini? Kwa sababu hamna uwazi. Inataka kila kitu mjuze mke wako. Zile pesa nyingine zinapotelea benki, kunakuwa na kizungumkuti, unaambiwa lete marriage certificate, sijui lete nini lete nini, ule ana saa ingine hata mali inapotea kwa wake wengine. Mtu analeta watoto chungu nzima, ati hawa ni wake, na huyo mtu angesema hawa si wangu, yuko wapi?
Mm.
Huyo ni mbembe, huyo sio mwanaume, huyo ni mbembe.
Hayuko. Ndio hivyo, katika hatuleti uhusiano,
Lakini si hayo ndio mambo ambayo mnaficha.
Hatufichi, tunaogopa.
hatushikani, munaficha. Ukija kwa M-Pesa unaona watu wanaambiwa hata pin, ukiwa na mke wako ule unamthamini na unamwamini, mwambie, manake umfunze pia adabu.
Naam. Yeah.
Kama hana adabu hajafunzwa kwa, umfunze, mwambie hii simu yangu usiguse, hii simu yangu mama watoto, namba yangu M-Pesa nakupa kama roho yangu. Hiyo ni faida yetu ya kesho na watoto, usijaribu kuichezea. Kama ni mke thabiti uliandikiwa atakuwa mke wako bora, hatagusa, ataelewa. Leo hii wewe unakwenda kujenga kwenyu nyumba la fahari, babako na mamako ni bora, mama saa ingine hawampatani kwa sababu ya watoto wake wa kike kuweka fitina. Oh mama, unaona hata baba kakangu anajenga huku, ni huyo mwanamke sijui angejenga nyumba nzuri kuliko hii kwa sababu yeye anataka pia kwa kujengwa, labda kule kumejengwa ni nyumba kakake alijenga. Sasa hawa mawifi juu anapenda visanga vidogo vidogo, ashatia ni Abdalla alijenga na hayuko sasa, mtu ule ataongelelea hiyo mali.
Wacha tumpate Evelyn kutoka Kapsabet. Evelyn, karibu kwenye Mduara wa Maliwaza.
Yes, nashukuru kwa mjadala wa leo
Asante.
na nimefurahia sana,
Mhm.
na nataka niambie wazee kwamba huku kijijini ambapo tunaishi,
Mhm.
wazee wawache kukuwa na siri. Kuna mama ambaye anashughulika na mambo mengi na yule mzee, lakini wazee siri wanazo ambazo hazisaidii.
Mhm.
Kama huku kijijini hatudhamini pesa, tunadhamini ushirikiano, na unaweza ukapata mwanaume anakuficha siri mpaka hata siku yenye alipashwa tohara hawezi kukuambia mimi ni wa rika hii.
Mhm.
So tunajikuta katika hali ngumu kama huko kijijini. Sisi wamama wa kijijini hatujui pesa, hatujui nini. Wakati umeolewa, wewe umeoleka, unajali familia, lakini hasa mama anatoka kwenda kibarua, analeta chakula nyumbani, lakini unakuta baba akishajua tu mama yule ana bidii, basi mzee naye huzubaa. Hizo siri wazee watambue, wamama ni watu kama wao, na wakati umeoa mke mshirikishe, maana wanaume wengi hushirikisha tu mwanamke kwa magonjwa. Wakati mwanaume ni mgonjwa, ndio anakuambia niogeshe, nivalishe nguo, oh, nitazishe hapa, lakini akiwa mzima aache siri.
Asante, asante sana Evelyn. Evelyn anasema kuwa wanaume wengi wanaficha mambo hata ya kawaida tu kama umri, kama nini inaendelea kwao. Watu kama hao watasaidika kivipi mama?
Ni uwazi. Mimi nasema kila kitu kisipokuwa na fiche ni kitu bora, ni kitu ambacho kitaleta ujumuiya pamoja na kitaleta maisha bora kwa watoto.
Naam. Mhm.
Wengine hata mshahara huwa ni kidogo, lakini wanapoleta kwa wamama na anajua, unajua mwanamke wote ulilia watoto, ye huwa hata haoni maisha yake, wanalilia watoto wake na sura ya mume wake, atakuwa mume bora vipi?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati yeye anajenga nyumba kwao yao pamoja, na ni mzee amemsukuma kufike pale, huwa hata itatambulikana ni mama alifanya hiyo kazi, taambiwa ni Abdalla, na we mama ndio umechangia nguvu yako yote kusimamia mpaka nyumba ishi. Kwa hivyo mimi ningependa sana kusema kila kitu shirikiana na mke wako, mjue tabia zake, mjue mwenendo wake, mjue ni mtu wa kufuja pesa ama ni mtu wa kufuja mali ama ni mtu wa ajielewi. Hapo ndio utakaa chini useme, kwa sababu si wote kweli wana njia inayofuata, lakini 90% ya wanawake kwanza akishapata watoto anajua tu nijengee familia yangu boma, na ndio inaleta mambo yakawa muwazi, mambo yakawa bayana, kwa sababu leo hii wewe mme wako ana pesa, kama hujamsukuma atasukumwa na nani?
Na Slay Queens.
Na ndipo hapo sasa mnapotea.
Alafu atawaweka kwa will.
Ataweka kwa will.
Kwa will. Siku hizi wanachukua hawa Slay Queens, alafu akiaga bahati mbaya dunia, will ikienda
He.
Hajasema,
kusoma unapata watoto wake hawako, lakini wale Slay Queens wako.
lakini wawe sasa hapo unajiramba mwenyewe, unatamani kuamka uje useme kukwenda hivyo, lakini unajipata mwenyewe ndio umeharibu.
Lakini mama, hili swala la kujenga, kwa sababu ndio utatiza wa watu wengi hasa katika familia za Afrika. Ni lazima wewe kama mwanamke uhakikishe kuwa kidogo, naambiwa kuna mtazamaji wetu kutoka Athi River, kabla sijauliza swali langu. Karibu Beryl, karibu kwenye Mduara wa Maliwaza.
Okay. Asanteni, habari zenu?
Nzuri sana.
Nzuri sana, nzuri.
Tunashukuru.
Asante, nitajaribu sana. Swali changu si kama yenu, lakini nashukuru kwa hiyo mjadala.
Naam.
Naam.
Ningependa kuongea kama mke ambaye nimekuwa kwa ndoa miaka 10. Nimekuwa kwa ndoa kwa miaka 10, wakati ambapo tulipoambiwa ukifanya ndoa mnafaa kuonyeshana mshahara zenu, na nilifanya vizuri, nilionyesha yake, nilimwonyesha yangu, alinionyesha yake. Kusema kweli, ilifika mahali akajua na earn more than him, akaanza kukua comfortable. Na nimependa venye the two gentlemen said, wewe 20,000 yako unafaa kujua ni nini unafaa kufanya nayo kwa nyumba. Hata kama niko na milioni yangu moja, inamaanisha nafaa kukusupport nayo kwenye naweza, na mimi ni yule mtu nitago the extra mile for you. But depending on the type of man you have, yeye atakuwa comfortable afunge mguu aseme, ah, mi najua bibi yangu atasimamia hii hii hii. Ikafika mahali ambapo nilipata kazi mzuri, ilibidi nilificha mshahara juu angenifanyia mahesabu, na imekuwa ngumu sana na ni uchungu kwetu sisi mabibi. Unapopitia kitu kama hiyo na unamficha, ndio ufanye nini? Ndio unasikia vitu zinafanyika nje, unasikia bibi alijenga, wauliza hao wanaume ni nini walifanya wakachangia ikafika hayo maneno, waona. Na cha pili, unapojua mshahara yake hapatii bibi, ni yake anajipanga nayo, hata pesa ya salon upati.
Naam.
Na sasa huyo mwanaume atataka ukuwe bibi umfanyie kila kitu kwa nyumba, ni ngumu. So once again, it will depend on the type of man. And the two gentlemen said it very well. Hata kama uko na hiyo 20,000 unaonyesha bibi, bibi atakuombea hiyo 20,000 itakuwa multiple mpaka you'll do much more together na ile resources ako nayo. Lakini wanaume wengi utapata uko na very supportive woman, uko very comfortable, unasema hapana, wacha hata hiyo yake alipe hii bill. Kama tu mwingine pia akasema, sisi wanawake tunapitia changamoto mingi sana. Kwa hivyo nimeshukuru kwa hii mjadala, na hivyo ndio ningependa kusema asanteni.
Asante sana Beryl.
Karibu, karibu.
Kabla nikuje kwa swali ambalo nilikuwa naye kwa Bi Maliwaza, nataka kukuja kwako Rashid kwanza. Umeona tatizo la kusema mshahara wako kama mwanamke. Wanaume wanachukua mguu, wanaweka juu ya ingine, wanakuambia sasa hii rent yetu ni 100,000, wewe utaanza kulipa 60, mimi nilipe 40.
Pana.
Lakini
Haswa hiki kizazi.
Ametumia neno zuri Kiingereza, it depends with the type of a man.
Thank you.
Sawa. Sasa unajua wanaume wote si sawa. Kuna wanaume ambao tuna tamaa. Nancy, mimi nitakwambia mbele ya runinga ya taifa, mimi sitaki pesa ya bibi.
Kweli?
Pesa ya bibi hiyo ni yako, angalia watu wa kwenu. Kile changu kidogo tutakisukuma na kitatusaidia. By the mi Nancy, hata tukaenda mahali ukinilipia itakuwa shida sana.
Tena kasirika tena natoka mbio.
Sipendi, sipendi. Wacha mimi nilipe nikuonyeshe kwamba mimi kama sina Nancy nitakwambia sina. Lakini Nancy, si kweli kwamba asilimia kubwa ya waume wanapangilia pesa za wanawake wao. Hawa ni wanaume ambao Kifikra zake anamuoa Nancy kwa sababu anajua Nancy pato lake ni kubwa, nitachumia kutoka pale kwa Nancy.
Naam.
Haya ndio makosa makubwa ambayo yanafanyika na tunawaumiza wanawake.
Ah.
Nancy, tunaoa wanawake ambao katika background zao ni mbovu.
Kabisa.
Kile anachopata mwache angalie kwao, kwa sababu wewe mume ukiambiwa uangalie mkeo na kwao utasema mimi sikuoa kwao, ni muoa yeye. Sasa kile anachopata wewe mwache aangalie kwao.
Ni ukweli.
Umelemewa mahali, mimi nimesema si lazima Nancy, kama wewe ni mke wangu ambaye tumeridhiana na tumependana, nikwambie nisaidie mahali. Wewe mwenyewe ule uwazi ambao nitakuwa nimekuwekea kwako kuhusu salari yangu na mambo mengine, kama mtu wa huruma utanisaidia, lakini kama wewe ni Delila utaninyoa tu.
Naam.
Alafu pia vile vile inalingana na huyo mume vile alivyolelewa na mamake. Maanake unajua watu wengi wametoka katika background tofauti.
Ni ukweli.
Kwa sababu yeye labda mama yake alikuwa mweka baba, unapata mtoto ako secondary, bado ananunuliwa kila kitu, ameenda chuo kikuu, analipiwa nyumba, lala hapa baba. Wengine hata wako miaka 50 hajahama bado ako kwao na mama yake anamlea.
Si ndio atumie akili yake sasa.
Sasa huyo mtu akipata mke, sasa hapo inataka Mungu na malaika Gabriel aingilie kati asaidie.
Hakuna.
Ni ukweli mama, ni ukweli.
Kuna wengine wanalewa na mama zao na wanajisaidia.
Msitulaumu wewe, usitulaumu, usitulaumu, tuombeni. Shetani anaingilia kati kwa mambo kama haya. Unaangalia huyu mme nimetoa wapi, mama yake akoaje na mama yake mzazi. Wajua nyinyi ndio mnatuharibu nyinyi. Unapata kwamba umepata mtoto unaanza kumnyoa kidukuu, unaanza kumwambia daddy I want to daddy, ne Kiingereza kidogo inaleta ngoma. Sasa hapa inaleta shida kwa sababu huyu mtoto vile umemweka kama yai,
Tunawadekeza.
Vipi ataishi na mke? Vipi ataishi na mke?
Ataishi, ndio unategemea nidhamu.
Hapana.
Ngoja nikwambie Abdalla, hata mtoto ukimlea vile unamlea ana akili yake, na ndipo hapo kama huyu apate mke bora mwenye kufikiria na mwenye nini, amwambia hatusitegemee za wazazi, za wazazi tukitegemea nyinyi mko wangapi? Na kila mtu atatupa jicho kwa hiyo chuki, mali ya mama.
Unajua
Kwa hivyo sisi tutapotea. Kwa hivyo lazima sisi tujijenge.
kuna siku nilikasirika na serikali. Unajua kwa nini? Wakati nilikuja Kenya hapa, nikaenda mtaa wa Buruburu, nikaenda mtaa wa kuna mtaa hapo karibu na Buruburu. Haya, hapa Huruma kuna flats. Hizo nyumba za serikali ilikuwa inapatiwa wafanyikazi wake. Wafanyikazi wake wakiingia hamna mshahara. Mtu anasema kwamba mwanangu jenga hapo nyuma, hiyo nyumba yako. Huyo sasa huyu kijana atahama aje atoke hapa ajizoee kutafuta hela pia ajisimamie. Inapata ni ngoma. Sasa kuna kwa zile nyumba wanabaki nazo, wakibaki na hizo nyumba, akitoka mwanangu ingia hapo, hajajua kuhustle, hajajua wengine hata
Amna ngoma.
Lakini kuwasaidia watoto wako
wanapelekwa kazi.
Bibi,
Ndio la sikiza, kuna kusaidia na kuna kumfundisha.
si makosa.
Simba ikipata watoto wake wakati anajua kwamba karibu kuacha, inawafunza kuwinda. Wewe pia mfunze watoto kuwinda.
kunywa maji kidogo.
Asante mama, imeisha samani.
Kidogo.
Asante. Fundisha mtoto kuwinda.
Abdalla, hakuna
Haya, ngoja tumpate mtazamaji wetu kutoka Busia. Karibu kwenye Mduara wa Maliwaza.
Hello.
Hello?
Karibu sana brother. Silvanus.
Okay, mnaongea na Silvanus Okia Bwire kutoka County Busia,
Karibu sana.
Karibu.
kutoka Funyula Odiado. Yeah?
Tupe maoni yako Silvanus.
Okay, mi mada langu naona mmeleta hilo swala linatusaidia sana sisi kama wanandoa. Maono yangu ni kwamba unapata kwamba sisi kama wanaume tunaumia sana.
Wanaumizwa na nini?
Unapata kwamba wanawake wametuachia majukumu ya kwamba hao wamekuja kujidekeza ya kwamba sisi wanaume ndio kila kitu.
Ndio.
Lakini si ni ukweli?
Lakini ukipata pesa ukimpatia afanye ya kwamba afanye majukumu ya nyumba, unapata atekelezi jinsi vile umempatia pesa, unapata kwamba.
Kweli.
Bwire, punguza sauti ya runinga kwa sababu ukiendelea kujisikiza na huku nataka kuwasiliana na sisi kidogo itakuwa shida.
Bwire inaonekana ameteseka sana.
Ametesa. Ametesa.
Hajateseka.
Amesema jambo hapo, akasema kuwa wanawake tunaachia wanaume kila kitu.
Na ni kweli.
Lakini nadhani wanaume walikuwa wanapaswa kufanya kila kitu.
Hapana. Hii uchumi unaiwashia kila
Wacha hivyo. Kitabu
Kuna cha
kitu.
tusiende kwote Abdalla,
uchumi, ni jukumu letu.
Hapana,
Hilo ni
hakuna hiyo.
hapana.
jukumu lako.
Turudi kwa dini, nasemaje? Dini dini, na ni Mungu alileta. Mumeambiwa mtufanyeje?
Tuwalishe, tusimamie kila kitu.
Tuwasimamie kila kitu.
Provide.
Lakini mimi nauliza swali moja mjomba. Hii uchumi, angalia hii uchumi.
Hiyo ni
Wewe unataka maisha ya London. Wewe unajua mshahara yangu, unataka kujua uko kwa vikoba 127, hizo ni kule mitaani.
Na ulipatana wapi na msichana ambaye anataka maisha ya London?
Unataka kila mkoba kwa siku moja unatoa shilingi 500. Na huu mshahara tunapata siku hizi na huu uchumi, mimi nitatoa wapi? Na wewe kama mke inafaa uangalie mume wangu anapata pesa kiasi gani, uwezo wetu ni vipi.
Abdalla, hakuna mwanamke bongo lala.
Enda kuishi, wewe unataka kuishi maisha ya juu, unataka hatutaki kubali tunakoishi.
Lakini kabla hujaoa, Abdalla alivyosema mama, kabla hujaoa ushajua huyu msichana ni msichana wa aina gani.
Makosa ni yao. Sisi naam. Ndio.
Ana tabia, nidhamu.
Utajua kama huyu msichana ni anataka maisha ya London, kama anataka farasi ama anataka pesa za kufanya mambo mengine. Kwa nini tena unalalamika ukishamweka kwenye ndoa unamwambia wewe unataka maisha ya juu? Si ulikuwa ushajua anataka maisha ya juu?
No.
Ushajua tabia yake.
Nancy, hakuna mtu ambaye hataki kuwa msichana ambaye roho yake imependa na tena mrembo. Ushaona?
No.
Eh? Sasa inafaa wewe ambaye unaolewa kabla ni kuoe. Kama umenipenda hii kidogo ambayo napata. Mimi najua sheria moja ya mke. Mke ukimpatia shilingi atakupatia kama ni shilingi 100.
Kabisa.
Mke ukimpatia shamba atakupatia boma. Huyo ndio mke.
Ndio mke.
Lakini usiwe mke ambaye unajua unapata shilingi 500 kila mwisho wa mwezi, na wewe unataka kila siku tunakula nyama ya ng'ombe. Hata daktari amekataa, anasema tuchanganye na mboga ya majani. Tuwe sungura saa zingine kwa nyumba. Sasa wewe unataka kila siku ni nyama ya ng'ombe.
Oh, wewe ulioa msichana wa watu wakuje kuwa sungura.
Wewe unataka hapana. Panga kama mwanamke ni mratibu mzuri.
Na sasa ni kweli Abdalla,
Panga.
Abdalla.
umesema vizuri, panga.
Naam.
Kaa kwa mduara chini kama hivyo, sisi tuko hapa na mke wako, manake ni nyinyi wawili.
Mama wako wapi? Mama waambie basi wapange, waambie mama wapange.
Mkana na nyinyi pia.
Sisi ni wazuri mama.
Wewe mnataka mtoe sauti, mama, ile hela mimi napata haiwezi majukumu yale wewe wataka. Tugange ya kesho, tuangalie sisi ni wazazi, tutakwenda vipi?
Alafu sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakuitisha kitu ambacho hajui kuwa una uwezo wa kupata.
Kweli, kweli, ni kweli.
Sidhani,
Manake sasa we mwisho wako utakuwaje?
Ni ngumu sana.
Utajinyonga basi
Waswahili wanasema kwamba kila mbuzi hula kutokana na urefu wa kamba yake.
Wa kamba yake
Sasa pengine
kamba yake.
kabisa.
mke wako akiona kamba yako ni ndefu akiitisha mpe.
Anajua, najua huyu Abdalla ana uwezo wa kununua Mercedes.
Mpe.
Siwezi kuja nianze kusema haya sasa basi ninunulie Rolls Royce. Ashaangalia ule mke wako, ashaangalia akajua Abdalla ana pesa kiasi fulani, Abdalla anaweza pata pesa hata kama ni mkopo anaweza pata. Ndio maana anakuitisha nyama kila siku, ashajua nikimuuliza zitapatikana. Sidhani kama wasichana pia ni wenda wazimu, wataamka tu aseme nataka nyama leo, nataka hii kesho, na anajua hauna hizo hela.
Na tena ni wewe vile utakavyomlea. Kuna ule anaweza sema mnakaa chini kwenye mduara, hiyo ni familia sasa ya mke na mume.
Naam.
Nataka kununua kama vile umesema Mercedes Benz. Una mke mwenye fikra nzuri ya kutaka kuendeleza, atakwambia badilia tununue Mercedes Benz, tununue gari Canter, tunaweza saa ingine
Toyota
ngoja ndio atengeze, nunua Canter.
210,
Probox
Canter hii
110
masafi.
ukinunua, ukinipa mimi kiasi fulani na uniwekee dereva ama mimi mwenyewe naweza kudrive, ni drive.
ama Probox.
Jioni nitakuwa naenda kando nauza mboga.
Wako watu hao kama hao.
Wako ni wewe vile utakavyomlea mke wako.
Wapo.
Mke ni kama mtoto mdogo bwana, umwambie badili ya ile hii Canter itazaa hata gari kubwa zaidi ya hii na itatujengea.
Mama anacheza. Mama anacheza na aya, mama unacheza.
Wako ni nyinyi hamtaki kukaa kizazi cha sasa na wake zenu,
Wewe unawatafuta wapi?
Unajua shida,
Mama.
muambie.
hatujui quality of women tunataka.
Kiswahili
Nancy naweza kuona hivyo umependeza, macho yakanidanganya. Nikija kumbe moyo asema mengine, macho yasema mengine.
Macho yasema.
Ndio hilo tatizo Abdalla hapo anapolizungumza. Lakini ukitafuta mtu ambaye mnaoana kiakili, na tusikimbilie kuoa, kaeni kwanza, jua strength zake nini, weakness zake nini, nini hapendi.
Tujuane vizuri
Kitambo mje mingie kwenye ndoa mshaset vitu. So hakuta hata okay, vikombe vikikaa mahali pamoja lazima vitagongana. Hiyo
lazima,
ndio
kugongana ni lazima. Na furaha ya ndoa ni kugongana, ndio
gongana.
maana ndio kila mnavyokosoana ndio inakuwa bora.
utamu. Ehe, mnazidi kusonga mbele. Lakini sasa siku hizi sisi wanaume tunatesa wanawake
Hiyo ni kawaida.
Ni kweli.
ndani ya nyumba, paka chakula wewe wampangia mke wako.
Hapo nimekataa. Hapo
Wacha tuangalie jumbe kidogo.
Ona Abdalla,
Kuna huyu ambaye anasema mada naipata vizuri. Maoni yangu kwa hii mada ni kwamba ndio mwanamke anatakiwa Kushirikiwa kwenye ama kushirikishwa kwenye nyumba, ila pesa sioni haja ajue. Atakupangia hata senti moja huwezi tumia bila yeye kujua. Huyu na Abdalla wako one side.
Saini moja.
Na kuna Mduara wa Maliwaza, good morning. Hata Biblia inasema unachofanya na mkono wa kulia usiwache ule mwingine ujue. Sio kila kitu ni cha kusema.
Ujue. Yes.
Lakini nadhani mkiwa kwenye ndoa nyinyi ni mnakuwa mmoja.
Ni mkono mmoja. Yeah.
Mmeunganishwa sasa, mko kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kimoja.
Haya.
Kama walala pamoja Nancy uchi.
Aha.
Utafsiriaji wa hiyo huo jamaa ameutafsiri vizuri hiyo Biblia. Ameitafsiri vizuri. My friend, may God bless you my brother.
Wewe sasa waekelea vitu vingine. Huyu alimaanisha hivi Nancy.
Vingine
Nancy, ninapokusaidia sio lazima mama na Abdalla wajue.
wajue, yes.
Wacha Mungu na malaika wajue.
Kwa hivyo labda anamaanisha wakati ambapo anamsaidia mke wake, si lazima kila mtu ajue yeye na elfu zake 20 ndio wanafanya kila kitu kwenye nyumba na mke wake ana milioni 1.
Ewa.
Haya, kuna mkeo ni mzuri, ni vizuri kumjuza kila kitu. Akigundua umemficha yeye huleta issues. Lakini kwa hela ukiwa na 50,000 mwambie una 30,000. Kwa sababu kuna wengine unaweza taka kusaidia kando, labda ndugu ama dada yako ama
Ha.
Yes.
mzazi. Lakini nadhani ujumbe ndio maana Bi Maliwaza alikuwa amesema hapo awali, ni vizuri mkae kwenye mduara. Wewe kuja tu niambie nina milioni 1 lakini tutatumia hapa 200,000, hizi zingine 800 nitazipeleka kwetu. Aya, na kuna mwambie tu ukweli, mwambie kwa sababu pia majukumu kabisa na pia zile haja ama mahitaji ya ndugu zako na dada zako, kama ni mahitaji ambayo yanaeleweka kama masomo,
Mweleane. Unaweza mwambia akageuka akaona mawazo mazuri.
Yeah.
wanahitaji bili za hospitali. Mke wako kama ni mtu tu ambaye ana utu pia anapaswa kuelewa.
Na by the way Nancy, watu wangu si lazima ni hiari yangu kwa sababu kila mtu ni mtu mzima.
Ni area.
Lakini mtu ambaye inanipasa zaidi mke wangu na watoto wangu na wazazi wangu.
Ukweli.
Yes.
Na kuna huyu ambaye anasema hello, I'm Peter Mugao from Kitui. Ni vizuri kuweka kila kitu wazi kwa mwenzio, borake awe na viegezo vinavyostahili. Kweli kuna wale ambao pia ukiweka kila kitu wazi kila
Itakuramba.
Hakurambi,
Inategemea.
na kuna huyu na kuna hamjambo hapo studio, naitwa Jackson.
inategemea.
Kushirikiana ni vizuri, lakini kuna jambo hapo Mama Maliwaza amesema tununue mahali sio kwetu, sio kwenu, lakini sio kila familia ina uwezo wa kununua mahali penu, inabidi ujenge kwenu mahali ambapo uliridhi. Hilo ni swali ambalo nilikuwa nimeuliza Bi Maliwaza, lakini hakuwa amenijibu, atalijibu tu. Na kuna hello watching from Mlolongo, it is past time ya kuweka bibi kwa nyumba. If my wife is not contributing to the family, I don't need her. Since life mkiachana mtagawa mali, so lazima achangie ama akae bila support yangu. Mkiachana nadhani kama ni kisheria, ndio sheria ndio itaamua kama mnagawana mali na mnagawana kwa jinsi gani, inategemea ndoa yenu ilikuwa pia ndoa ya aina gani. Na kuna huyu ambaye anasema sio lazima mshirikiane, kila mtu na mwenzi wake. Uhusiano mzuri hujengwa kwa uaminifu, mawasiliano na kuheshimiana, lakini hiyo haimaanishi kila kitu maishani mwako lazima ukiweke mezani.
Lazima bazani.
Kuna mambo ya kibinafsi mtu abaki nayo na ni kawaida kabisa. Hii mambo ya kuficha ndio maana Bi Maliwaza alisema
Wewe ukiwa na ugonjwa wa kisonono mke wako utamficha?
Sasa wacha nikwambie Nancy.
ama watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa.
Utaficha mpaka lini?
Utaficha mpaka lini?
Wakati umekufa ndio watu wanakuja na watoto wanasema
Naona sasa mtoto copyright mwamkondo mwamkondo.
Na sasa labda na labda wewe pesa yako ndio ina share kubwa katika mali yenyu huyo mama. Unafikiri hiyo itakuwa ni ndoa aina gani?
Tuangalie jumbe zingine mbili alafu tuendelee. Leo Rashida huna ujumbe?
Ziko nyingi sana hapa,
Ni
Anazo kibao.
maliza.
kweli sana, ni vile ndugu watu Abdalla amesema, mimi pia naona my boss anasaidia watoto wake na watu wakubwa sana miaka 50 kuendelea. Hiyo si vizuri, unanunuliwa hata chupi na mzazi. Hiyo ni tabia mbovu.
Yes, tabia mbaya.
Watu wasaidie watoto wao. Labda kuna wale watoto ambao labda hawajapata kazi, hawajiwezi, wanaweza saidiwa tu.
Unawashika mkono ni kweli na unawaachanisha, badala wadhalilike maisha yao yote.
Wazazi wa Afrika msikose, msikuwe wagumu sana kuwasaidia watoto wenu. Kuna Morning KBC, I can't embrace what Rashid is talking about. That she can't allow his wife to support him in any way. Everyone has his own luck. The wife might be blessed in a family to be a breadwinner. Do you know how many women have changed their husbands' lives outside there? Kwangu mimi nilitumika kama daraja na mke wangu akaenda akasaidika akaoleka na mwanaume mwingine na ni sawa tu.
You see? You see? You
Hapana,
Huyu amejiita daraja.
see?
Haya, ngoja kidogo nisome
You see?
hawakubali.
jumbe mbili tatu upande wangu.
Nitakuombea bro.
Anaitwa Mijeleo Henry mwana wa Indindi. Anasema Rashid, pesa hazina sura ya mwanamke au ya mwanamume. Maadamu wanaingia katika ushirika wa kuitwa mume na mke, mapato yao yote yatumiwe kujijenga na kuikita nyumba au familia yao. Kila mmoja ana majukumu yake Ya kwake kibinafsi na kwao. Hilo nalo walitie maanani, vinginevyo tunaendelea kuwaua wanaume kwa mizigo ambayo ingebebwa na wanandoa wote pamoja. Mwingine katika ujumbe wake anasema kwamba anasemaje?
Akuongea
Hizi jumbe ni nyingi. Anasema Rashid Yawa ni George kutoka Transmara Sugar. Mimi si lazima nimshirikishe mke wangu kwa kila jambo, siri nyingine zibaki kwa mwanamume. Hawa wake wetu wa siku hizi, wake wetu wa siku hizi kuwaamini ni hatari bin danger.
Wa siku hizi.
Mwingine anaitwa Ruth kutoka Kisii anasema kwa kushirikiana katika ndoa, kwa kusema kweli, unapata mke ako chini ama pengine anategemea mume wake. Mume akigundua yeye ndio breadwinner kwa familia, anaongeza madharau, anapanga mipango ya kibinafsi, haezi kaa kikao na mkewe, maana hana lolote la kuchangia. True love, hata kama mmoja hana pesa, ni vyema kushare ideas. Mwingine anasema I really support this agenda for wife and husbands. It is good we involve everything to our wives and husbands because we have come as one, so that good we put our thoughts together so that we may make things right and many things in our marriage. Lakini yote tisa, Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'an anasema, Nancy na Abdalla, Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, arrijalu qawwamuna ala
Naam.
Mbona wala nisane.
nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
Yes, umesikia hapo? Sio yeye amesema, imetoka kwa kiki.
Kitabu kimesema.
si ndio ufate usikie, wewe
Lakini wewe hutaki,
Lakini sikiza male na kujia hapo, imesema mwanaume
utaki
ndio msimamizi wa mwanamke.
Ndio msimamizi.
na tena nikuja nikasema hapo kwamba mume ni balozi wa Mwenyezi Mungu duniani.
Sawa.
Sasa unajua wakati sasa unasema kwamba nimekuja kwamba Nancy, niko na hii hela, ndio hii ndio nimepata, hii ndio mshahara wa kwangu.
Naam.
Zamani wakati ambapo wanaume wanaongea, mke alikuwa nje, utaitwa inaitwa, na hiyo ndoa ilikuwa inasimama sana.
Hiyo zamani.
Na siku hizi ndoa inafurugika kwa sababu tumesema kwamba vitu kama hivyo hazitatetemeka.
Ngoja, kuna hiyo sehemu ambayo kidogo kidogo, Abdalla.
Mimi nina hela, nakupa hela.
Kuna sehemu umesema wanawake walikuwa wanakaa nje. Kwa hivyo unataka wanawake waendelee kusimama nje.
Ndio.
kukaa tusimame nje,
Definitely hiyo ushasema vizuri. Ushasema vizuri.
Hiyo ni
hakuna hiyo.
Ile kitu iko.
hivyo ndio vitu mama anaita zilizopendwa.
Lakini nadhani mke wangu atazami TV maana itakuwa mbaya.
Anaweza na ananiambia
Nitalala nje.
Mke wako ambaye ana ATM.
nikwambiaje sana.
Mimi niwaambie wanaume msidanganywe na Abdalla.
Nitalala nje.
Wacha unaona, Nancy, unapata mimi na jirani wangu aliolewa hapo
Nitalala nje.
Naam.
na wakaja siku nyingine wakaniambia ushauri kidogo, nikawaelekeza. Sasa mke alikuwa na kipato kikubwa, lakini bwana ana kipato kidogo.
Naam.
Lakini katika ile tulikaa katika huo mduara kusaidiana, nikaambia mke, usiangalie ukimpatia mume wako ati atapeleka kwao. Ukimpa mwambie tufanye kitu hii, ama yeye akitoa pesa yake mnataka kununua kitu fulani, kama kiwanja ni 20,000, badili akaekeze 10, kikae ndiye achange ingine 10.
Naam.
Toa kwa mapenzi yale ya Mwenyezi Mungu aliwajalia mpate. Na unaona hizo idea zinafanya watu wanaendelea.
Ukweli.
Unaweza pata waume wengine hawataki kuini watoto wao wala mke wake zao, lakini unapata starehe ya marafiki wakikaa kwenye vile vikao vya wao waume, wakiangalia mpira, wakifanya nini, haelewi kujipanga. Kwa hivyo unapomleta mke wako karibu, unaweka mkono wa kutaka muone baadaye mbele kutakuwa vipi. Kila leo hatutaishi kwa nyumba za kupangwa na
Hapo ni makosa.
Na sijui ni kwa nini watu wengi wanaua uoga.
maisha ni ngumu.
Ukiangalia kwenye hizi jumbe ambazo tumesoma, watu wengi wanaua uoga kuwa mke wako akishajua pesa zako ataanza kufanya ile ambayo tunasema controlling, ataanza kusema pesa zitumike kwa namna fulani.
Nancy, nikupe mfano.
Lakini nadhani kama wewe umeshaoa, wewe ndio kichwa cha nyumba, itawezekanaje tena wewe tena unakuja kwa controlled?
No. Nikupe mfano. Unaona hawa afisa wa polisi wanatuchunga hapa.
Naam.
Hata kama ni rafiki yako mnasalimiana, mnaongea, mnacheka, wakati amebeba bunduki, enda jaribu kushika hiyo bunduki, unataka kucheza na yeye. Wajua kwa nini anakataa na kusukuma mbali? Unataka kumiliki huyo afisa wa polisi.
Ukweli.
Sasa katika nyumba pia, mme wakati wewe ni mme unatawala hiyo nyumba. Sijasema kwamba usimshirikishe. Wewe ukipata pesa mpe mkeo, kwa sababu pesa ndio nguvu ya kila kitu. Mpatie pesa.
Ama mawaidha safi, tuweke pesa kando.
Mawaidha, naam, tunataka kufanya kitu kama hicho. Unajua huwezi kutoka tu kule unapatia pesa, ndio hii pesa chukua. Unaona? Hapana.
Wewe ukipata pesa mwambie kwamba mke wangu umepata hii pesa. Mungu ametujalia kwa hii. Ukishamsoma ukajua kwamba huyu ni baadhi ya wale wake Mungu aliteremsha kutoka juu mbinguni. Mungu alimtengeneza. Huyu ana roho ya dhahabu, huyu mke wangu.
Naam.
Ukipata sasa pesa, hata kama unataka kuchukua loan, kwambia mke wangu uliongea vizuri, tunafaa tufanye biashara. Wacha niende nitafute mkopo, lakini katika jina la Mwenyezi Mungu hatakubali uteseke sababu ya hela. Sasa ile kitu iko, ukishapata mpatie. Na mkae mwambie kwamba nataka kufanya nayo hii na hii na hii na hii, ni sawa. Wewe msaidie katika hiyo hali, yeye umemwacha free, umemset free afanye kazi. Huyo ni mke wako, huyo ni mpenzi, mke wako ni rafiki yako, ni mpenzi wako. Fanya hivyo. Lakini ile kitu mimi nakataa kata kata. Wewe haujui huyu mke ni gaidi, hujui huyu mke ni mfanyabiashara.
Si ni mke wako?
Ulimuoa wa nini?
Na lakini wake wote ambao wanatazama huu mduara wa Maliwaza ni wazuri, au wewe waweke chini wapatie. Lakini wale wengine wa nje, jamani, hapana. Wajua kwa nini nasema hapana? Wanaume wengi wamedhulumiwa sana katika hii hali. Unapata kwamba wewe unaleta, yeye anakula kona, anatengeneza kwao.
Mnajidhulumu wenyewe kwa sababu we mchoyo.
Hadi wewe chai ya maziwa upewi, unapewa chai ya mkandaa.
Ashakusoma pia wewe, ashakusoma pia wewe.
Sasa nasoma wewe umekuwa, unajua kuna ukarimu mwingine inakunyenyekea kwamba my wife, my flower, my what, mimi nakupenda, ndio hii hela. Wewe sasa pale katika hiyo roho ameumia huyo mwanaume, ukijaribu kumwambia tena hadi wengine hadi leo nakwambia wamekataa, hawaowi.
Na
Wasema kwamba wacha nikae kapera.
kwani huyu mwanaume ana mradi? Si mwambie mke wangu hii pesa nakupa tufanye mradi fulani, mradi tufanye.
Na hata si lazima umpatie, kama utakuja tu mwambie nina hizi pesa napaswa kufanya mradi, bora aone huo mradi ukiendelea.
Hapana, mpe.
Mradi ni wa aina gani? Mujadiliane sasa.
Mpe.
Mradi wa biashara, mradi tununue nyumba, si lazima umpe mradi.
Si lazima umpe, si lazima uchukue pesa zako umpatie, lakini kumfahamisha pia tu, kumfahamisha, kumwambia.
Kumfahamisha ndiye.
Hiyo ni sawa. Ndio mimi nasema kwamba ni yaani mfahamishe, umeweka pamoja, ikiwa umemsoma ukajua kwamba huyu mke ni aina gani.
Lakini utamsomaje wakati mko ndani ya ndoa na ulikuwa unafaa kumsoma kabla kuja ndani ya ndoa mujuane?
Na kwani wewe ulimuoa ukijuaje?
Kuna kitu kimoja Nancy, sisi waume tunafanya makosa.
Naam.
Na mimi uregelea hichi kitu kila siku. Mimi husema baraka zetu sisi waume hata tunapotoka ndani ya nyumba kwenda makazini ni nyinyi wake zetu.
Ni ukweli.
Ni kweli.
Lakini leo hii sisi waume tumewafanya wake zetu ni kama vikaragosi. Ndio unaona wewe unakuja kazini mambo hayaendi sawa, unasema pengine labda ni wivu, umerogwa. Lakini jiulize pale nyumbani kwako, umemwacha mke wako na tabasamu. Jiulize pale nyumbani kwako, wewe unakuwa rafiki wa mke wako.
Watoto
Jiulize pale nyumbani kwako, mnakaa mkipiga story, mkishauriana. Lakini sisi tuna ile kichwa, sawa, mimi ndio msimamizi wa ile boma, lakini kama mke wangu pia ana haki zake za kidini, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kunipa ushauri, hata ana haki ya sasa nisipoambiwa na mke wangu Nancy nikamwambie nani? Na hatari kubwa leo hii Nancy, utapata mtu ana mke wake maskini, anajitahidi kumuonyesha kwamba wewe ni mume wangu, lakini anamkuta takataka. Akitoka akikutana na Nancy, yani inaji yake kubwa anaiweka kwa Nancy kuliko kwa mke wake.
ana wallet
Ndio waume wa kileo tulivyo, watu wabadilike.
Sio wa kileo mjomba.
Watu wabadilike Abdalla.
wakileo.
Mjomba, sisi ni wazuri mjomba.
Watu wabadilike.
Na hiyo ni mfano tu, mimi usikutane na mimi.
Umesikia?
Wewe Nancy nawe unachoma.
Wajua Nancy ni nini?
Ni mfano.
Nancy alirambwa. Sasa aliporambwa hajui Mungu anaweza mfungulia na
Una toti wako pamoja tu, wote walirambwa hawa.
hata Gladys.
Tulifunzwa kuishi mjini.
Sasa
Ndio maana ukisikia tunatafuta farasi, sisi tuko focused na farasi.
ngoja nikwambie,
Endeni Ngong.
Kunazo nyingi. Hata za kukodisha.
unaweza fata hiyo farasi Nancy na maisha yako. Angalia we huyu ule ule Nancy, kioo cha danganya. Kila ukiwa hata ukiambiwa hapa na Abdalla, Nancy mrembo, Rashidi mrembo, wacha akwambie urembo wa Nancy. Anajifanyia majukumu. Ameshika nyumba yake, amemtoa mume wake kwa nyumba za kodi, amemtoa mume wake kwa kupanda matatu, amenitoa mimi ndani kuliko kukaa kwenye vikao za kina mama kwanza, oh, mume fulani amvaa, mume fulani ameniwekea biashara.
Naam.
Hiyo ndio muhimu. Kurambwa ni Mungu ataka uwe ufungue akili yako. Unaweza pata mwingine awe bora kuliko ule, mpaka ule ajute aulize kwa nini nilimwacha Nancy.
Aha.
Amina,
Amen.
Chambilecho mama Waswahili wanasema ukupigao ndo ukufunzao.
amina.
Na mtu anayekuonea wivu Nancy, Waswahili wanasema anakuonea wivu una bidii.
Aha.
Si bure.
Kwa hivyo wewe tia bidii na wewe. Usikae tu useme kule mimi niliumizwa ndio mwisho wa dunia.
Sasa nitakuwa nakaa hivi tu.
Sisi utakaa hivyo kivipi? Leo hapo umetuambia vizuri, watamani ng'ombe. Tuko Abdalla.
Farasi, kuku,
Kuku.
Farasi ni ya town. Sasa ameachana maneno ya town.
kuku, shamba, shamba.
Leo nafurahi hata nampeleka lunch.
Sasa nimebadilisha sana, tafuta mtu ambaye ako na ranch, ambaye ana
Anataka shamba
Mama
ranji, na
ng'ombe.
yangu.
umesema mwenyewe, umesema nitoke hapa nikanunue kashamba kadogo. Wazo zuri.
Mama wewe utamislead watu hapo wafikirie mimi nataka shamba ndogo.
Sasa
Mimi sitaki shamba ndogo.
ngoja, ngoja, inakwenda na mjadala vizuri. Ngoja nikwambie, nataka shamba ndogo, nataka nini.
Aya, sawa.
Abdalla akisikiza aseme huyu mwanadada ana wazo bora.
Bora
Sasa simlii shamba ndogo, namlia shamba
Kubwa
kubwa.
kubwa, nione atafanya nini.
yenye natoshea farasi.
Eka 1000.
Yes.
Ningekuwa na uwezo ningemalizia hii mada hapa. Ndio niende tu na hizi baraka za Bi Maliwaza, nikienda huko kupata mtu wa farasi.
Na inakuwa si binadamu wanatoa.
Ukweli.
Leo hii mimi nitalalia bati ya mwingine mlango wazi. We uko kwa mlango, Mwenyezi Mungu afungua dirisha, utabishana naye.
Ni ukweli.
Nancy, hapa hatuko sawa, tuko kama hivi vidole.
Ukweli?
Na kuna siku ya bahati yako na kuna siku ya bahati mwingine. Ndivyo hivyo hivyo maisha yetu iko. Kuna siku ya bahati ya mwanaume na kuna siku bahati ya mke. Na usikubali ule aliyekuangukia kuone bado uko vile vile, Nancy.
Sitakubali.
Usikubali. Nunua shamba hata kama ni wewe binafsi yako, hiyo ndogo unasema hiyo ndogo italeta kubwa.
Aha.
Na unaona ukiiachilia maisha ndio hiyo.
Kabisa.
Wafarasi utangoja hawa.
Lakini mama wa farasi wapo.
Wapo, lakini ngoja. Na huyu akikundia farasi kwa sababu alikupata tu, unakaa tu unangoja upewe, atachukua.
Na mwanzo hata hiyo kununuliwa farasi wadanganywa tu. Wewe utakuwa wacheza na farasi, yeye afanya mambo yake.
Yeah.
Una farasi ndio kakunlia, wacha hata hiyo afanye mambo yake. Wanawake wa sasa wa siku hizi ni tit for tat, fanya niendelee. Lakini sasa wewe unanliwa farasi, wacha kiumane, mkwaruzane kidogo hivi vile Abdalla amesema vikombe.
Ananinyang'anya farasi.
Tena nakuteremsha wewe ulikuwa una farasi, pesa yako ulipeleka wapi? Shuka kwa hiyo farasi ya nini? Usikubali hiyo wakati kufike. Mimi napenda wale wanawake wananiona, usikubali bwanako ana shilingi 5 ifanye iwe 10.
Umsaidie.
Mshike mkono.
Yes, sasa hapo hapo sasa usaidie.
Na nyinyi usikubali aandike ye peke yake, kwa sababu mko hivi, tuandike sote. Kuna leo na kesho, uwe umejikinga. Na mfanye mume wako awe mume bora. Ai, jamani, Abdalla alioa Nancy, sikuamini. Juzi Abdalla alikuwa panda matatu, siku hizi unaona ile gari yatembelea. Hiyo itasemwa ni Abdalla, itasemwa ni Nancy amejenga.
Ni wewe.
Kwa hivyo wanaume wasitulalie na watubane. Sisi ni wema, ndio tusaidieni. Na sisi ukinisaidia, ukinipa uhuru wa wallet yako, na mimi nitakupatia yangu na moyo wangu, na nitakulea vizuri. 10 yangu
Tumebeba baraka za ndoa.
Ba, sasa unaongea.
10 yangu tutachanganya iwe 20.
Very good. Hallelujah.
Lakini Abdalla hapa mambo ya kutuambia oh, mwanamke usimpe, utampa nani?
Mimi siwezi kukupatia kama sijakuona vizuri.
Ni mke
Siwezi.
Sasa
wako.
Kwani huna macho?
Na ni mke wako tayari, unataka kumuona vipi tena ni mke wako?
Aya.
Nancy utamwonea uzuri wapi?
Lazima
Kama ukumwonea nje utamwonea ndani.
ufuzu. Lazima ufuzu mtihani. Nione kwamba basi wewe hiyo sasa cheti cha shamba siandiki jina langu. Naandika majina zako zote, kama ni cheti cha gari yote.
Hapo sasa utangoja.
Lakini sijaribu.
Pana hatari hapo.
Amna hatar.
Anafuzu kuwa nini?
Asafuzu kwa kufuzu saa zingine unajua wewe kutokuwa na hela mjomba ni kitu kizuri sana.
Pana hatari hapo Abdalla.
Naam.
Wakati hauna hela unajua marafiki wa ukweli na wa uongo. Wakati hauna hela na umepata mke, hapo ndo unajua kwamba mimi na mke. Unaenda unabeba zege, unarudi, yeye anakusaidia, yeye pia anatafuta. Sasa kama huyo ukipata, kisha baadaye wewe upate umruke, hata Mungu laana yake inakupata.
Ngoja nikwambie Abdalla, wewe ukisema hivyo hakutakuwa na maendeleo, kwa sababu wewe umeleta mtu ndani ya nyumba, mke, mama
Niambie. Kivipi?
Tayari.
watoto, umeamua wacha niache ile life niko nayo ya kudanga, niwe na bavu langu hapa kando.
Ndio.
Wewe utakosaje kumwamini kama ulitafuta huko? Basi Abdalla, tafuta mshenga akutafutie mwenye
Yesu alirukwa, sembuse sisi binadamu. Yesu alirukwa, sisi binadamu pia.
alirukwa na nani.
Lakini bottom line Abdalla na mtazamaji, wajua amani ya mwanamume ni mke mzuri.
Ndiyo. Naam.
Kweli.
Thank you brother.
Nyumba unaweza ukaweka mke ndani ya nyumba akawa ni amani na furaha yako.
Yes.
Ni kweli.
Lakini pia huyu mke wewe mwenyewe pia Angalia wachukua mke aina gani.
Ehe,
Na sisi yenyewe dini imetupatia vigezo. Sikatai yale unayosema. Angalia dini yenyewe inatuambia kuna vigezo vinne ambavyo unaweza ukamuoa navyo mwanamke.
Naam.
Uzuri wake, ni mrembo kama vile Nancy unaweza muoa, sawa?
Taa nyota Twende.
Nasaba yake, ukoo wake uko vipi?
Yupo bas.
Soma ukoo ambalo utakapoa ni mzuri ama ni ukoo wa washirikina na wachawi. Ukiona ukoo wake ni mzuri, hiyo ni sababu tosha kwenda kumwoa.
wakukimbia usiku
Vile vile pia tumeambiwa unaweza ukamuoa mwanamke na mali yake. Hata sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke
Oh, salama.
wasalam,
wake wa kwanza na mama yetu Khadija radhiallahu anha alikuwa na mali chungu nzima.
Chungu nzima.
Lakini kitu ambacho kimesisitizwa, tunaambiwa angalia dini.
Dini.
Ukioa mwanamke ambaye anaelewa mambo ya dini, haya mambo mengine
Bas.
mengine
yote
Yataleta yenyewe.
yatajikwenda straight.
yenyewe tu yenyewe.
Hata Mungu amesema ya kwamba mtafuteni, tafuteni utukufu wangu, hizo zingine mtazidishiwa.
Na ngoja nikwambie, Abdalla Rashid amekuja vizuri na kukumalizia.
Sasa ndio mimi amesema ndio.
Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kazi, hana chochote,
Ndio. Oh, salama.
Lakini ilikuwa hakai tu vye.
akaa hivi
Alikuwa anajituma.
Ndio.
kwenda kuchunga mbuzi nini. Sasa Hadija akaona huu ni mume bora, wacha nimshike mkono na nimuongezee. Na zile mbuzi alimuongezea, naye huyo mwenye kuongezewa nabii akawa na bidii, zikawa nyingi kulikoni, zikafanya mpaka wakawa tajiri.
Na mimi nauliza
Kwa hivyo angepata kawe wa kubana
Anabana paka belt huyo.
Na unazibana uzipeleke wapi?
Hapo sasa.
na mwisho wa kuisha tunangojwa na mchanga. Watoto wako watahangaika tu hivi ukiona, kwa sababu ulikuwa unabana.
Tukimalizia muda wetu Aha.
Naam,
Rashid, jambo la mwisho tukiendelea kufunga.
Okay, mimi jambo la mwisho nitasema hivi. Unajua kuna watu Nancy katika hii dunia, hususan sisi waume, tuwajua kuliko kujua.
Naam.
Lakini wakati mwingine pia mpe mke wako nafasi ajieleze kidogo.
yes.
Naam.
Usiwe pale ndani ya nyumba wewe ni dikteta. Hapana, kwa sababu wewe hata kuna mambo kama mume huwezi bila mke wako.
Ukweli.
Ukweli.
Abdalla Mambo, mtu wa kubana.
Mimi nasema kwamba wote hao matajiri mnaona wanabana hela, wacha kutumia kwa duka ukose hata kurejesha shilingi moja, hapo utakuja kuiona. Kwa hiyo sasa oa mke ambaye unajua kwamba huyu tuende naye mahali, huyu ananitii, huyu ananisikiza, huyu ananisaidia peke yake, ndio utoe hela yako, sio hivi hivi utalia chooni.
Asante sana. Asante sana mtazamaji, na shukran sana kwa wale wote ambao mliweza kuchangia mada yetu ya leo. Ilikuwa mada nzito sana kuhusiana ikiwa inapaswa kumshirikisha mwenza wako katika kila kitu ambacho unafanya, haswa masuala ya pesa, sababu pesa ndio huwa ni jambo la muhimu, moja ya mambo muhimu sana katika ndoa. Na shukran sana kwa wale ambao mliweza kutuma ujumbe kwenye WhatsApp na wale ambao mliweza kupiga simu hapa kwenye studio. Na watazamaji wetu nimeambiwa pale Nairobi Women's mnatutazama pale kwenye reception. Asante sana, na kwa watazamaji wetu wote tunashukuru sana. Tulikuwa naye Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza naye Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda. Naitwa Nancy Onyancha.